Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi wakati huu naomba tukajifunze neno la Mungu. Naomba niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru wewe uliyeziumba mbingu na dunia. Bwana, asante kwa ajili ya siku njema sana ya leo. Asante kwa ajili ya kila mtumishi wako aliyefika mahali hapa. Asante Mungu Baba, wewe uliyejaa neema na rehema. Mungu Baba, asante maana umelikalisha jina lako mahali hapa. Umeweka madhabahu yako mahali hapa. Umewaita watu kutoka pande mbalimbali waje kukuabudu. Ninakushukuru wewe Mungu Baba, maana unatukuzwa mahali hapa na jina lako Yesu Kristo linatajwa mahali hapa. Bwana, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyewahi katika ibada ya leo. Mungu Baba, asante kwa ajili ya neno lako pia. Neno lako ni mbegu, e Bwana, na ni wewe ndio unajua umelikusudia neno kwa ajili ya nani na kwa ajili ya nini. Mungu Baba, wewe timiza tu kusudi lako Mfalme. Nami najikabidhi mbele zako nikikuhitaji wewe na nguvu zako. Neema yako inifunike katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Basi wakati huu naomba tukajifunze neno la Mungu. Baada hapo pia tutakuwa na maswali. Amen.
Amina.
Mna amani watu wa Mungu? Amina. Basi kama unaandika somo, somo linaitwa mambo ya kujihadhari sana. Kuna mambo mengi tu ya kujihadhari ambayo Biblia inatutaka tujihadhari. Yako mengi. Naposema haya nimeorodhesha machache, inawezekana yako mengi sana ya kujihadhari wewe kama mteule wa Kristo uliyeokolewa, uliye safarini kwenda mbinguni. Sasa haya ni mambo ya kujihadhari. Labda tuanze na maana ya kujihadhari, ili tunapozungumza habari za kujihadhari tuwe tunajua tunazungumza nini. Mambo ya kujihadhari sana. Sasa kujihadhari ni kufanya nini? Kama unaandika, naomba uandike 2 point hizi za neno kujihadhari. Kujihadhari, jambo la kwanza ni kufanya tahadhari katika kila ambacho unataka kutenda. Kujihadhari ni kufanya tahadhari katika kile ambacho unataka kutenda. Kujihadhari ni kufanya tahadhari katika kile ambacho unataka kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kujihadhari ni kufanya tahadhari katika kitu kile ambacho unataka kukitenda. Lakini pia unaweza ukaandika pia, kujihadhari ni kuwa macho, kuwa mwangalifu, kujaribu kuepuka hatari, kujaribu kuepuka jambo baya. Kujihadhari unaweza ukaandika ni kuwa macho, kuwa mwangalifu, kujaribu kuepuka hatari na kujaribu kuepuka jambo baya. Hiyo ni maana ya kujihadhari. Sasa kabla hatujazungumzia mambo ya kujihadhari, tuangalie kwanza maana ya kujihadhari. Nimesema maana ya kwanza, kujihadhari ni kufanya tahadhari katika jambo unalotaka kutenda. Halafu maana ya pili, kujihadhari ni kuwa macho, kuwa mwangalifu, kujaribu kuepuka hatari na kujaribu kuepuka jambo baya. Naweza kaongeza pia, kujihadhari ni kujizuia usifanye makosa. Kujihadhari ni kujizuia ili usifanye makosa. Kujihadhari ni kujizuia, mtu wa Mungu, ili usifanye makosa. Manake kujihadhari ni kuwa makini ili usitende kitu ambacho hakikupasi wewe kama mtu uliyeokoka kukitenda. Sasa haya ni mambo ambayo watu wa Mungu inatupasa kujihadhari. Sasa katika haya mambo, kabla ya hapo, hebu tuangalie Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 17. Mathayo mtakatifu sura ile ya 10 na ule mstari wa 17. Mathayo mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Yesu anaanza kwa kuambia mitume. Hapa alikuwa anawaambia wanafunzi wake kipindi ambacho anatengeneza msingi wa kanisa. Anawaambia nyinyi ni kanisa sasa, Lakini mjihadhari na wanadamu. Kwa hiyo ni Biblia ndio inazungumza habari za kujihadhari. Kuna mambo mengine yanatupasa sisi kama watu wa Mungu tujihadhari. Tusipojihadhari tutajikuta tumefanya mambo ambayo hayatupasi kuyatenda kama sisi watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ya kujihadhari, ndio maana Mathayo 10:17 Bwana Yesu mwenyewe anasema jihadharini na wanadamu. Na hapa anawaambia wanafunzi wake, hao wanadamu watawapiga, watawapeleka mabarazani, watawapeleka kwenye masinagogi yao, watajaribu kuhakikisha wanaiharibu imani yenu, mjihadhari nao. Kwa hata sisi bado ni wanafunzi wa Yesu vile vile, kuna mambo inatupasa tujihadhari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa jambo la kwanza katika yale ambayo inatupasa kujihadhari sana, jihadhari usimsahau Mungu. Hiyo sasa inakuhusu wewe mwenyewe. Jihadhari sana mpendwa, usije ukamsahau Mungu. Jihadhari usije ukamsahau Mungu. Jihadhari usije ukamsahau Mungu. Maisha ya wokovu ni safari. Inawezekana wako watu mlianza nao vizuri, lakini katika kipindi wakaamua tu kama kuchoka au kuondoka. Sasa wewe jihadhari, hao wamemsahau Mungu. Wewe jihadhari sana usije ukamsahau Mungu. Tunaweza tukasoma katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati mstari sura ya 8 na ule mstari wa 11. Mambo ambayo inakupasa ujihadhari sana. Jambo la kwanza, jihadhari usije ukamsahau Mungu. Kama kuna mtu amefika anaweza tu akasoma.
Neno la Mungu linasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli wajihadhari sana wasije wakamsahau Mungu. Sasa wako watu wengine huwa wanamsahau Mungu. Tulikuwa nao kanisani mahali hapa mfano, tulikuwa nao kwenye maombi, tulimwabudu Mungu pamoja, lakini ghafla wakamsahau Mungu. Walipomsahau Mungu ndio maana tukawa hatuwaoni. Walipomsahau Mungu maana yake wakaacha na ibada. Sasa wewe mpendwa wa Mungu, jihadhari usije ukamsahau Mungu. Kumsahau Mungu ni kufanyaje? Kumsahau Mungu ni kuacha maagizo yake. Kumsahau Mungu ni kuacha kufata maelekezo yake. Maelekezo mengine ni wewe mwenyewe unapokuwa unasoma neno la Mungu hili. Maelekezo mengine watumishi wa Mungu wanaposema madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoacha kufuata maelekezo, unakuwa kwenye kundi la watu wanaomsahau Mungu. Sasa Biblia inasema ujihadhari usije ukamsahau Mungu. Ujihadhari usije ukausahau Mungu. Hata mimi mwenyewe ninayekufundisha hili neno linanihusu, sio kwamba linihusu. Nijihadhari nisije nikamsahau Mungu. Wote kwa pamoja tujihadhari sana tusije tukamsahau Mungu. Jambo la pili ambalo inatupasa tujihadhari, jihadhari na manabii wa uongo. Kumjua nabii wa uongo ni rahisi sana. Jambo la kwanza, anafundisha uongo. Jambo la pili, anapotosha watu. Jambo la tatu, anawaondoa watu kwa Kristo. Jambo la nne, nabii wa uongo anamtumikia shetani. Maana yake hajatumwa na Mungu huyo. Sasa kama kanisa la Mungu tujihadhari na manabii wa uongo. Mimi naona mko sehemu nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kimakazi niko Dar es Salaam. Sasa huko naona ndo kumevamiwa. Ni rahisi tu kusikia kuna mtu anasema mimi nina keki za upako, njoni. Mimi na barafu za upako. Ukipewa barafu ikiyeyuka tu matatizo yako yameyeyuka. Unapewa barafu unatoa na 300,000 na matatizo yanaongezeka wala yapungui. Wanadanganywa. Sasa manabii wa uongo ni wengi. Wapo wengine wanakurupuka, mwingine anajiita Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yupo mwingine alianzisha dhehebu na ana watu tu wengi, anajiita Mungu. Anatangaza hadharani, Yesu alishindwa kazi, Mungu akanileta mimi. Yaani wanadamu wamevamiwa akili mpaka wanamuita yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata mimi naamini hata mwehu hawezi kumuita mwanadamu mwenzake Mungu. Mwehu tu hata kama hana akili. Yaani naona Angalau atasema haiwezekani. Lakini kuna watu wanadanganya watu. Basi wenyewe mko sehemu nzuri, sehemu salama, huku angalau hakujavamiwa sana. Kunahitaji tu kufunguliwa anga, lakini kuna unafuu kwa sehemu. Sasa ni kujihadhari na manabii wa uongo. Desamu wapo wanakuja mitaani, unakusimamisha habari yako kwako, yani mimi ni mtumishi niliyeitwa na Bwana, yani mimi ndo nabii pekee. Sasa ina maana Mungu ana mtumishi mmoja Tanzania nzima. Sasa mwenye akili timamu anafahamu. Ndio maana ni vizuri pia ukawa unasoma neno la Mungu, ukawa unahudhuria mafundisho, yatakujenga, yakusababishe, yakujengee ukuta unaokuzuia kuvamiwa. Sasa ni muhimu sana kwa mtu akuzingatia maelekezo ya kanisani. Sasa jihadhari na manabii wa uongo. Ni nani anayesema haya? Ni Bwana Yesu mwenyewe mwenye kanisa. Mathayo 7 na ule mstari wa 15. Kama kuna mtu tu atafika pia Mathayo 7:15 anaweza akanisomea. Jihadharini na manabii wa uongo. Manake watakuja manabii wa uongo. Unaweza kutoka hapa ukaenda labda kutembea Kabindi au sokoni ukakutana na nabii wa uongo vile vile.
Mathayo 7:15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Mathayo 7:15. Amen. Amen. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowaijia nyie wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Tunafahamu kondoo, kanisa la Mungu wanafananishwa na kondoo. Wanaoishi maisha matakatifu wanafananishwa na kondoo. Wateule wanafananishwa na kondoo, alafu watenda dhambi wanafananishwa na mbuzi. Ndio maana Biblia inasema Yesu akija atabagua kondoo na mbuzi. Kondoo ataweka upande wake wa kulia na mbuzi watakaa upande wake wa kushoto. Kisha atasema, atawaambia kondoo, ulisini ufalme wa Mungu uliowekwa tayari kabla ya kuanzishwa kwa misingi ya ulimwengu. Wale mbuzi atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mliolaniwa, mwende katika ziwa la moto alioandikiwa Ibilisi na malaika zake. Kumbe kuna kondoo na kuna mbuzi. Watu wote unaowaona, inawezekana unayemuona popote, inawezekana ni kondoo, inawezekana ni mbuzi. Hamna makundi matatu, ni makundi mawili tu. Kuna walio na Yesu wanaoishi maisha matakatifu, wanaoenda uzima wa milele, wanaitwa kondoo. Kuna watenda dhambi na kuna walio na shetani, walio dini za mashetani, wanaitwa mbuzi. Sasa Biblia inasema manabii wa uongo hawatakuja kama mbuzi, mtawakimbia, mtawakataa. Watakuja kama kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu maana yake wakala wa shetani. Mbwa mwitu maana yake ametumwa na shetani, ameingia mikataba na shetani wa kuzimu. Nenda kawapotoshe watu kwenye vijiji vitatu kikiwemo na kijiji cha Isambara. Ukifika pale weka mbwembwe unazozifahamu, wateke watu kuanzia akili. Unajua ukitaka kumtawala mtu unamtawala kuanzia kwenye akili yake. Ukitawala akili ya mtu umemtawala huyo mtu. Sasa jihadharini na manabii wa uongo. Bwana Yesu ndo anayesema tujihadhari na manabii wa uongo. Hao manabii wa uongo wakija, wala hawatakuja kama manabii wa uongo, watakuja kama kondoo. Yaani kama sisi ni kondoo wa Bwana Yesu, watakuja na wenyewe kama kondoo wa Bwana Yesu, lakini moyoni mwao sasa, ndani yao wale ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo kanisa fulani, kuna watumishi fulani wazungu walisema tunataka tuwasaidie, tunataka tuwafadhili. Watumishi wa Mungu wakasema haina shida, kweli tulikuwa tunahitaji pia support na sisi tunatamani kazi ya Mungu iende mbele. Tutatoa pesa nyingi, sharti yetu moja tu, tuna vitabu vyetu tuwe tunawaletea, mnauza au mnawagawia washirika bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wakasema kazi ndogo hiyo haina shida. Vitabu vikaletwa, wakasema na kila mwaka watatuma vitabu. Mchungaji kusoma kusoma kwamba ngoja nipitie, kuna mahali kitabu kile mpaka kinamruhusu mtu kuwa shoga. Yaani mwanaume anaruhusiwa kuolewa na mwanaume mwenzake. Kwa wale watu ni kama kondoo wanatoa msaada, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Kwa sababu gani? Wanataka waeneze elimu nyingine kwamba mtu aone ni kawaida tu kuwa shoga. Ni kitu cha hatari sana, ni dhambi ambayo ilisababisha Sodoma na Gomora wakaangamizwa. Sasa Biblia inatuasa inasema tujihadhari na manabii wa uongo. Wako wengi sana. Nabii wa uongo anaka anatumia kinywa. Anaweza kuwa ni mtu hana kanisa hana nini, lakini kinywa chake anakitumia kupotosha. Huyo ni nabii wa uongo.
Tujihadhari na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, jihadhari usije ukafanya agano na mawakala wa shetani. Jihadhari usije ukafanya agano na mawakala wa shetani. Jihadhari sana usije ukafanya agano na mawakala wa shetani. Namba 3, mambo ya kujihadhari yako mengi sana, ila nimekuandalia tu machache. Jihadhari usije ukafanya agano na mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani ni watu ambao wana mikataba na shetani, wametumwa na shetani. Jihadhari usije ukafanya agano na watu wa namna hiyo. Sasa ukitaka uone mfano, angalia Kutoka 34 mstari wa 12. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, walikuwa wanaenda kuishi kwenye nchi ambayo walikuwepo taifa wanaitwa Wakanani, walikuwepo Wahiti, Wahivi, Wayebusi. Sasa hao watu walikuwa wanaabudu miungu, lakini Mungu anawapa angalizo wana wa Israeli kwamba mnaenda kuishi pale, mnaenda kwenye nchi ile ile, mjihadhari msifanye agano nao. Maana unaweza kufanya agano na mtu ambaye ni agent wa shetani. Nimesema Kutoka 34 na ule mstari wa 12. Kutoka 34 mstari wa 12, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi unaoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Maana yake agano linaweza likaleta mtego ukanaswa. Mtego kazi yake ni kunasa. Sasa mtego kama kazi yake ni kunasa, ukiingia agano na mawakala wa shetani ni hatari. Ndio maana Mungu anaamua kuwaasa kwamba ninyi wana wa Israeli mnamwabudu Mungu aliye hai. Hao watu ambao mnaenda kuishi kati yao hawamjui hata huyo Mungu, wanajua miungu, wanajua masanamu. Jihadhari usije ukafanya agano nao. Anayesema jihadhari ni Mungu mwenyewe. Sasa hata wewe jihadhari usije ukafanya agano au patano na mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani wako wa namna nyingi. Moja wapo mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wapiga tunguli wale. Huku labda hawako sijui. Unafika mahali anajifanya amepandisha. Anayekutesa si ni shangazi ni nani? Na we haina shida, leta kuku mweupe. Kumbe ile damu ndio inatumika kukufunga agano. Utashangaa baada ya pale kila siku usiku unakabwa. Mbona zamani ilikuwa sikabwi? Kuna mlango umefungua. Ulifunguaje? Uliingia agano na wakala wa shetani. Jihadhari usije ukafanya agano na wakala wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jihadhari sana, jihadhari. Sio kwamba dawa labda ni dhambi kabisa. Mfano mtu akakwambia chukua mwarobaini si chemsha unywe maji si itakusaidia labda tumbo. Hiyo wala sio kosa. Lakini usiende kwa mganga. Kwa sababu gani? Yeye ana miungu, ana madhabahu nyingine. Kuna sehemu anaelekezwa na mizimu. Sasa maelekezo yale yatakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza yana masharti. Yaani maelekezo yake yana masharti. Usione tu kuna watu wana pesa wengine wamefanya hivyo kwa masharti kwamba jua lisitokezee huko nyumbani. Usinyoe nywele au usivae ndala. Wewe ushangaa mtu yuko peku mwaka wa kwanza mpaka wa saba, kumbe si kwamba hana uwezo wa kununua masharti yale ya kipepo. Sasa jihadhari usifanye agano na mawakala wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jihadhari sana, maana yake itakuwa mtego kwako. Jambo lingine la nne la kujihadhari, jihadhari na watu waongo. Jihadhari na watu ambao ni waongo. Jihadhari na watu ambao ni waongo. Kama unaandika jihadhari na watu ambao ni waongo, Marko 13 mstari wa 5. Hata huduma zingine zinavurugika kwa sababu ya mtu muongo. Unaweza ngani ni kikundi cha wamama, kumbe kuna muongo mmoja anawafarakanisha. Sasa jihadhari na mtu ambaye ni muongo. Ukishajua ni muongo, bibi nakutaka ujihadhari. Nimesema Marko 13 mstari wa 5. Yesu akawaambia, jihadharini mtu asije akawadanganya. Mtu asiwadanganye. Anayedanganya anaitwaje jamani? Ni muongo, si ndio? Maana yake ina maana sawa na kusema jihadhari na mtu muongo. Kwa sababu gani? Muongo kazi yake ni kudanganya. Sasa Yesu anasema jihadharini watu wasiwadanganye. Jihadharini mtu asiwadanganye. Kwa mambo ya kujihadhari sana, moja wapo ndugu yangu mteule wa Kristo unayeishi katika hili eneo, Jihadhari na mtu mwongo. Jihadhari mtu asikudanganye. Wapo watu wanavurugika sana sana. Ziko huduma zinayumba wakati mwingine kwa sababu ya waongo. Na shetani ana mbinu nyingi. Mfano mmoja wapo ni huu. Tunafahamu habari za ndoto, si ndio? Ndoto zipo zina vyanzo vitatu. Kuna ndoto ujumbe wa Mungu akimwambia mtu. Kwa hiyo usidharau kila ndoto. Kuna ndoto ni shetani anatumia lile lango la ndoto kumdanganya mtu. Mfano mmoja wapo, kuna dada mmoja aliye kunishirikisha siku moja. Yeye alikuwa anahitaji sana kuingia kwenye ndoa. Akawa anaota ndoto anafunga ndoa na mme wa mtu. Anaota ndoto anafunga ndoa na mme wa mtu. Akili yake sasa ikajua ni kweli. Akaanza kupiga hesabu, inaonekana Mungu atakachokifanya atamuua yule mwanamke ili yeye aingie pale. Mungu afanyaje mambo ya ajabu kama hayo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule dada na yuko kanisani na ameokoka. Kwa akili yake anajua hawezi kwenda kuingia kwenye ndoa ya wake wawili, kwanza ni dhambi, haitakiwi. Hawezi kwenda kuingia kwenye ndoa ambayo sio kusudi la Mungu. Lakini sasa kwa sababu Mungu amesema na mimi, basi yule mwanamke itabidi afe. Kwa Mungu tu kuna namna atamuondoa duniani. Unaweza ukasubiri mwaka wa kwanza mpaka wa 80. Tena Mungu akampa kuishi miaka mingi sana yule mtu unayetaka afe. Kwa sababu Mungu unakuwa nje na kusudi la Mungu. Sasa ndoto kama ile lazima ujue ilikuwa ni ndoto ya kishetani. Kwa ndoto zina vyanzo vitatu. Lakini ndoto ya kundi la tatu ni ndoto ambazo zinatokana na mtu mambo ambayo anayawazia sana au anayaona mara kwa mara. Ubongo wa mwanadamu ni kama memory card ya simu kwa walio na simu. Memory card sio inatunza vitu vyako, si wimbo nini inatunza. Sasa ubongo wa mtu ni kama hivyo. Yale ambayo unayaona, ubongo wako unatunza. Kama unatunza, usishangae baadaye akaanza kujirudia usiku ukiwa umelala. Unaweza kusizo kadhani ni Mungu anasema na mimi. Mtu mmoja aliniambia nimemuona Yesu, nimemuona Yesu. Muona Yesu ongea, Mungu akubariki sana. Yukoje? Si yule wa kwenye filamu. Kwa ameangalia filamu ya mkanda wa Yesu, wale watu wanafundisha ni waigizaji. Ameangalia ule mkanda, ameangalia, akabarikiwa na akaanza kutafakari. Kweli Yesu alipomuita Petro pale, Yesu ilikuwaje? Amewaza, ubongo umetunza. Usiku akiwa amelala, ubongo unafunua sasa kujirudia yale mambo aone. Anamuona Yesu, kumbe ni Yesu yupi wa kwenye filamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni ndoto ambazo zinaitwa ndoto zisizo na maana, ndoto zinazotokana na yale ambayo mtu anayawazia sana. Unaweza ukawaza kufunga ndoa labda na fulani, ukashangaa unamuota kwenye ndoto, si Mungu kasema na wewe, akili yako imesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kujihadhari na waongo kuna maana gani? Kwa nini nimezungumzia hata hiyo ndoto kwamba kama mfano mmojawapo? Ipo mifano mingi. Mimi huwa napenda kusema mifano ambayo imeshatokea wazi. Kuna mtu mmoja ni mama tu kanisani, alikuwa anamtumikia Mungu, akawa ameota ndoto, akamuona mchungaji wake. Amemuona mchungaji kwenye ndoto, lakini kwamba alimuona mchungaji katika hali ya dhambi. Ametoka pale bila hata kutafakari, akamfuata si mama fulani, unaona mchungaji wetu ana dhambi hii na hii. Akawaambia watu wote, na kwa sababu wanamwamini yule, watu wakasema kama hivyo, ngoja tuhame tu kanisa. Lakini chanzo ni ndoto na ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jihadhari na waongo kwa namna gani? Hata mengine unaweza ukajikuta wewe mwenyewe unaona, yapime. Wewe una Roho Mtakatifu. Lazima pia ujue kuna vitu vingine shetani anaweza kutaka kukuyumbisha au kuyumbisha imani yako. Umetoka kwenye maombi ya kufunga siku tatu. Siku unatoka tu kwenye maombi unaota ndoto, yani umeferi, umeshindwa, yani ni heri usingefunga. Shetani anataka akutoe kwenye lengo. Na hayo yanakujaga wakati mwingine kipindi ambacho yani adui kabisa anajua, unajua shetani shekaa mbinguni. Anajua yani kwa hali hii Mungu ndiye kwa anamfahamu, anaweza akamsaidia huyu mtu. Anataka kuvunje moyo. Sasa jihadhari sana na waongo. Waongo wengine wanaokuletea uzushi. Biblia inasema kwamba mchungaji atapigwa, kondoo watatawanyika. Si ndio? Shaisoma hilo andiko? Unajua ina maana gani? Mchungaji ina maana ya kiongozi. Kwa kiongozi akiyumbishwa, hao wengine wanaweza shangaa wameyumba. Sasa watu wa Mungu, mimi najua haya hayapo hapa na hayawezi kutokea. Ila tu jihadhari na watu waongo.
Anaweza akaja mtu umetoka ibadani, unajua leo ibadani ilikuwa hivi na hivi, unajua nini, unajua hivi, mambo yakakuyumbisha yakavuruga kanisa kwa sababu ya mtu muongo. Wewe jihadhari na mtu muongo. Mwingine ni wa huko nje, anataka wewe uende huko nje, utoke huku ndani, yani utoke kanisani, usiwe mtu wa kanisa, wewe mtu wa nje. Anaweza kukwambia tu uongo kwamba yule ndio mwenyekiti wa mama yule, hey, yani hebu nimemuona jana anasema na mishipi imemtoka na jicho katoa, kumbe anasema uongo, anamzushia mtu mtumishi wa Mungu bure, kwamba yule ndo mama mnaabudu naye yule, ha, yule yani yule ndo gwiji sio nini, kumbe uongo. Sasa kama ni hivyo hapana, kama ni hivyo hapana. Pendwa, jihadhari na waongo, wapo wengi sana, wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waongo wako wengi sana, jihadhari nao. Hiyo ilikuwa namba ngapi ndugu zangu? Namba 4. Singine singizitaja haraka haraka, niruhusu maswali kulingana na ratiba. Sawa mtumishi wa Mungu. Basi namba 5, jihadhari usilisahau agano uliofanya na Mungu. Jihadhari usiliache au usilisahau. Jihadhari usilisahau agano ulioingia na Mungu. Jihadhari usilisahau agano ulioingia na Mungu. Agano ina maana ya patano. Maana neno agano ni patano. Sasa jihadhari usilisahau patano lako ulioingia na Mungu. Jihadhari usilisahau agano lako ulioingia na Mungu. Wako watu wanaingia agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe mfano mimi mwenyewe. Nimesoma shule ya msingi hii hapa Isambara. Nimeanza mwaka 1995 nikamaliza 2001. 2002 nikaenda sekondari pale Biseko pale Katoke Biharamulo. Nikasoma form 1 hadi form 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu alinipa neema nikaendelea huko kwa neema ya Mungu. Lakini nini nataka niseme? Nikiwa sekondari Biseko pale kuna kipindi nilipewa karo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipopewa karo nikaenda shuleni. Ile nafika tu ilikuwa 140,000 pesa ya boarding. Ile nafika kuna rafiki kusema naye, kuna watu wanafanya biashara wanafanikiwa, hebu tufanye biashara hii pesa. Tuchange wanafunzi wanne, tuchange 140,000, tuseme tunapeleka maharage kule wapi panaitwa Kibondo, Lubondo, wilaya gani mkoa wa Kigoma? Kibondo. Ehe, samanini jamani. Kibondo, kwamba Kibondo kule yani maharage yanaenda sana. Hebu tufanye angalau mwezi mmoja tupate faida angalau ili tupate hela ya matumizi. Tunaenda kulipa, tukaa tumenunua maharage. Baada ya kununua tukampa mwenzetu mmoja akapeleka majunia yale. Akaenda na akafika. Alipofika kule akaugua. Halafu hajui hata anafikishia wapi. Na soko likakosekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mgeni kule, hajawahi hata kufika. Yaani tulifanya biashara bila utafiti. Ikafika kipindi hana hata pesa. Yaani kama wiki nzima hana hajatokea. Ikafika kipindi ikabidi tu awaambie watu pale. Jamani, na maharage hapa akauza kwa bei ya hasara. Akaugua hadi hali ikawa mbaya. Ikabidi atumie pesa ile ile. Amerudi amebakiza si 500 si 400. Karo zetu hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuleni pale sekondari sasa. Na sisi tunaogopa kuambia wazazi, tunaogopa. Tutaanzaje? Kwanza hata simu hazikuwepo. Na mimi nilikuwa nitoke pale ndo nije nitoe taarifa hapa, ikiwezekana niende Mwanza kule kwa babangu mdogo ambaye ndo alikuwa ananisomesha. Nifanyeje sasa, nifanyeje? Sasa miezi 6 ile tulifukuzwa.
Kwa ajili ya kazi.
Kwamba wewe nenda hadi siku kalo uje nayo ndo utaendelea na masomo. Sina hata nauli hata ya kuja Isambara, nilikuwa sina. Naweza nikaja kwa mguu siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile hali ikanichanganya. Na mimi nilikuwa kiranja wa bweni, nikasema dawa moja. Mwalimu aliponifukuza, silikuwa ofisini, wanafunzi hawakujua, haina shida. Mimi nitakuwa nalala humu bwenini, pakula nitapajua mwenyewe. Kwa hiyo ikifika saa 11 asubuhi natoka. Shule ile ina shamba. Lile shamba walikuwa wamelima viazi, mahindi, kulikuwa na Na migomba tu mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki niseme ilikuwaje, mtu mzima ushaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila watoto sikubali kuwa mwizi, sawa eh? Watoto usiwe mwizi. Lakini baadaye hata yale yakawa kama yameisha. Ikafika kipindi natoka asubuhi nazunguka polini pale Katoke, ukienda kwa mbele hivi kuna kama mawe fulani. Nikawa natembea kule natafuta angalau matunda. Wakati mwingine asubuhi mpaka jioni sijala chochote. Sijala chochote. Hasa katika ile mazingira magumu sana. Najikuta kanisani nilikuwa najaribu tu kwenda, wala nilikuwa sijaokoka, huo ndio ukweli. Lakini nikasema hapana, najua Mungu yupo, Yesu yupo. Nikaingia, niseme ni nadhiri, lakini kuna nadhiri zingine ni agano. Kwanza kwa mazingira nikasema haitawezekana mimi, si maisha yangu yatakuwaje? Kwa sababu maisha yangu niliona yameyumba kiasi ambacho nikasema kwanza hakuna mwanamke atanikubali awe mke wangu katika hali ambayo nilikuwa nayo. Hali ilikuwa ni mbaya. Nikasema Mungu ukinijalia mimi, ukaja Mungu kanijalia nikapata mke, Mungu kanijalia nikapata watoto, Mungu kanijalia nikapata kazi ambayo eti mimi nalipwa mshahara, nilikuwa siamini hayo. Nikasema yani Mungu mimi nitakutumikia mpaka watu watanishangaa. Kwa hiyo nikaweka nadhiri, nikasema hii nadhiri naiweka na siivunji. Mungu ni mwaminifu ndugu zangu. Katika hali ile ile mwaka ule form 4, mwaka mzima sasa, kwa sababu ilibidi hata nyumbani nije kudanganya, yani kwa sababu ya hofu. Na baba aliyekuwa ananisomesha alipata ajali. Yaani mwaka mzima kama darasani niliingia mara nyingi, labda mara 20. Lakini Mungu alinisaidia nikawa na matokeo ambayo sio mabaya, maana matokeo ambayo yalileta cheti, nikawa na cheti na nikaendelea mpaka nikapata na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile si niliingia agano na Mungu, natakiwa kutimiza.
Amen.
Manake lazima wewe uliahidi kumtumikia Mungu, mtumikie. Kwa sababu yale ambayo ulimwambia Mungu afanye ameyafanya. Sasa ujumbe unasema usije ukasahau agano ulioingia na Mungu. Inawezekana wewe uliingia agano la utumishi labda kama mimi, au uliingia tu agano la kumtolea Mungu, kwamba Mungu ukinivusha hii hali nitakutolea sadaka. Hilo ni agano ujue. Mungu nitatoa kiasi fulani. Kama ulisema chochote kwa ajili ya Mungu, ni vizuri kutimiza. Usipotimiza kinageuka dhambi kwako. Na Biblia inasema nadhiri hiyo Mungu ataidai. Sishangae hata Mungu anakupiga pigo mara ka ugonjwa, utasema shetani toka, wala kuleta shetani. Mungu anakukumbusha tu, unakumbuka uliahidi nini mbele zangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na andiko fulani la Mhubiri sura ile ya 5, nadhani mstari si mstari wa 4 wa 5, nasema jihadhari uendapo nyumbani kwa Mungu. Jihadhari. Biblia inasema hivi. Jihadhari na maneno yako yawe machache. Kama kuna kitu ulikiahidi mbele za Mungu, fanya juhudi kukitimiza. Kama kuna kitu ulikiahidi kwenye kazi ya Mungu kitimize. Maana yake kwa Mungu lile faili bado lipo. Malaika akifungua analikuta lipo, huyu hajatimiza. Okay, tumpe muda kidogo. Na Mungu kwa sababu anakujua wala sishughuliki. Ah, kumbe amegoma. Mungu ana namna ya kwake. Sasa kama uliingia agano na Mungu lolote, hakikisha unalitimiza. Wewe ndio unajua uliingia agano gani na Mungu wa mbinguni. Wewe ndio unajua uliingia agano gani na Mungu wa mbinguni. Hilo agano ambalo uliingia na Mungu, hakikisha unalitimiza. Ulimwahidi nini Mungu? Hilo ni agano, manake ni patano. Inawezekana Roho Mtakatifu anakupa msukumo huo kwa kusudi. Sasa kile ambacho wewe ulimwahidi Mungu, uliahidi mbele za Mungu, hakikisha tu pendo wa Mungu unakitimiza hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa namba ngapi? Namba 5. Usisahau agano ulioingia na Mungu. Kumbukumbu la Torati 4:23 tulisoma. Oh, hatukusoma andiko. Ngoja nilisome ile andiko. Kumbukumbu la Torati 4:23. 4:23, Kumbukumbu la Torati, neno la Mungu linasema, mstari wa 23, jihadhari nafsi yako usije ukalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilofanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo au kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Biblia inasema jihadhari usije ukafanya agano ambalo Mungu alifanya na nyinyi. Sasa inawezekana wewe mwenyewe ulifanya agano na Mungu kwamba kama Mungu ameniponya huu ugonjwa, mimi nitafanya kitu fulani. Kama Mungu amenijalia nimeingia kwenye ndoa, mimi nitafanya kitu fulani. Kama Mungu amewasaidia watoto wangu labda wakafaulu au wakawa hivi, nitafanya kitu fulani.
Ulipokuwa unaahidi yale ulikuwa peke yako, si ndio jamani? Shahidi yako alikuwa ni Mungu. Sasa usiache kutimiza. Wewe ndio unajua ulimwahidi nini Mungu. Usiache kutimiza. Kwa kila ambacho ulimwahidi Mungu kitimize. Namba 6 tunaingia. Namba 6 kwa haraka haraka sasa. Namba 6. Jihadhari na watu ambao hawamwamini Yesu Kristo na hawalishiki neno la Mungu. Kama kuna watu wa kujihadhari nao sana, jihadhari na watu ambao hawamwamini Yesu Kristo na hawalishiki neno la Mungu. Jihadhari na watu ambao hawamwamini Yesu Kristo na hawalishiki neno la Mungu. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 14. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari. Mtume Paulo anawaambia, Yesu alikuwa mtumishi wa Mungu na ametumwa na Yesu Kristo. Anawaambia mtu ambaye halishiki neno la waraka huu, manake la Biblia, la neno la Mungu, mjihadhari na huyo mtu. Hasa kama mtu rafiki yako, inawezekana marafiki zako walio wengi hawamjui Yesu, hawamtaki Yesu, hawalishiki neno la Mungu. Ndugu yangu, jihadhari na watu wa namna hiyo, wasije wakakuondoa kwenye kusudi la Mungu. Nimesema hayo ni mambo ya kujihadhari. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo kama.
Tunakushukuru kwa somo jema, tunakushukuru kwa mafundisho mazuri, tunakushukuru Baba kwa yale uliomtuma mtumwa wako. Ametuelekeza jinsi ya kujihadhari Baba katika ulimwengu tunaoishi. Baba ametupa neema na baraka zako, njia yako tumeiona. Ni mambo mengi aliyotuelekeza kwa ajili ya kujilinda na vitu ambavyo Baba viko katika dunia hii. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine duniani kama wewe. Sifa ni zako na heshima katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.